Mambo vipi mfuatiliaji wa Battle TV? Ni wakati mwingine tena tunakutana ndani ya Battle TV kukujuza mastori yote ya michezo ambayo yamepata kujiri siku hii ya leo. Sasa ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu za Battle TV, unaweza ukabonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili mradi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu za Battle TV. Moja kati ya ishu kubwa ambayo imemake headline sana siku ya leo ni kutokea katika klabu ya wananchi Dar es Salaam Young African kumpa mkono wa kwaheri mshambuliaji wao, striker wao matata kwelikweli, ambaye aliwahi kufanya makubwa katika kikosi hicho cha wananchi Dar es Salaam Young African na baadaye akatimkia Horoya ya pale Guinea. Lakini baada ya kurudi kwa mara ya pili mambo yakawa ndivyo sivyo. Ebeneza Makambo, Yanga siku hii ya leo wamemtakia kila laheri katika maisha yake mapya. Ni wapi huko ambapo anaelekea Ebeneza Makambo? Siku mbili zilizopita Yanga walimpa mkono wa kwaheri mmoja kati ya mchezaji hodari kwelikweli ambaye aliwahi kuwa mfungaji bora wa msimu katika kikosi cha Yanga, Yacouba Songne. Walimtakia mkono wa kwaheri kwamba nenda salama baba, kazi yako uliyoifanya tunashukuru, na kwa sasa hivi katafute changamoto sehemu nyingine. Na Yacouba Songne akatimkia katika kikosi cha wana Kinondoni KMC. Na sasa ni zamu ya Makambo. Unaweza ukajiuliza ni kwa nini kwa sasa hivi wachezaji wengi wa kigeni wanapokuja katika ligi kuu soka Tanzania bara inakuwa ni ngumu kwelikweli wakishacheza katika hizi timu zetu kurudi kwenda kwenye timu zao kule ambako walianzia soka. Yaani akitoka Simba utamuona Azam, utamuona Kagera Sugar, utamuona Mtibwa, lakini hata akienda kwao mawazo yake bado yatabakia kuwa Tanzania tu. Kuna nini? Soka la Tanzania kwa sasa hivi ni moja kati ya soka ambalo inasemekana wanalipa vizuri, lakini pia wanajali mno, na ndio maana wachezaji wengi hata hao wakubwa wanapopata nafasi ya kuondolewa katika klabu zao ambazo ziliwatambulisha, hasa hasa hizi kubwa Simba na Yanga, mara nyingi tunaona kwamba wanatimkia kwenye klabu za humu humu ndani. Hiyo ilitokea kwa upande wa pili Simba Sports Club, vile ambavyo Victor Akpan Nigeria huyo pamoja na Okwa baada ya kutolewa kusemekana kwamba hawana nafasi katika kikosi cha Simba, wakaomba watolewe kwa mkopo kwenye timu ya humu humu ndani ambayo ina mazingira mazuri. Sasa ndio kitu ambacho tumekiona kwa wachezaji wa Yanga, na taarifa zinasema huenda Makambo naye akatimkia hapa hapa Tanzania katika moja kati ya klabu ambayo nayo ina mazingira mazuri kweli kweli, kama ambavyo Yacouba Songne alitimkia pale KMC. Habari za ndani za Yanga zinasema pia kwamba kuna wachezaji wengine wa Dar es Salaam Young African, majina mengine ambayo yako humu ndani makubwa tu, ambayo muda wowote kuanzia sasa hivi wataweza kupewa mkono wa kwaheri. Wapo wachezaji kadhaa ambao wanahusishwa na kuondoka katika kikosi cha wananchi. Yapo majina makubwa ambayo yaliwahi kufanya na yakatamba kwelikweli katika kikosi hicho cha wananchi, na sasa hivi wananchi wanaamini kabisa kwamba uwezo wa timu yao, uwezo wa ukubwa wa Yanga kwa sasa hivi hawana nafasi tena, wakatafute changamoto sehemu nyingine. Moja kati ya majina hayo ambayo yanazungumzwa, ambaye aliwahi kutumikia kikosi cha wananchi, baadaye akatimkia kule Morocco, lakini akarejea tena. Lakini mwingine ni Juma Shabani, mmoja kati ya mchezaji ambaye alitolewa kwa fedha nyingi sana kutoka AS Vita ya pale Kongo kujiunga na timu ya wananchi, lakini mpaka sasa hivi mambo inaelezwa sio mazuri kwa upande wake, na muda wowote ataweza kuondoshwa katika kikosi hicho cha wananchi. Jesus Morocco, mmoja kati ya mchezaji ambaye pia anatajwa sana kuondoka katika kikosi hicho, lakini mchezaji ambaye aliwahi kucheza Newcastle ya pale Uingereza, mchezaji ambaye naweza kusema katika ligi ya Tanzania na CV kubwa kweli kweli, kwa sababu amecheza katika timu kubwa Newcastle United inashiriki ligi kubwa duniani. Namzungumzia Bigirimana. Kwa sasa hivi wananchi hawana imani naye tena na kuamini kwamba sasa hivi umri wake na uwezo wake wa soka umekwisha, ni muda wa kwenda kupambana sehemu nyingine. Bigirimana amekuwa akipata nafasi ya kuanzishwa, lakini sio katika kikosi cha kwanza. Mara nyingi anacheza dakika za mwisho, ama hata akianza hatatumikia kwa muda mrefu, atatolewa nje. Bigirimana, wananchi wengi wanaonyesha hawana imani naye kwa sasa hivi na wanatamani kweli kweli Bigirimana angeenda kutafuta changamoto sehemu nyingine, ama hata kama sio sehemu nyingine akapumzika tu, kwa sababu soka limeisha.
Lakini moja kati ya jina jingine pia ambalo linahusishwa sana na wananchi ni Kambole. Kambole ambaye alitoka Afrika Kusini na wengi walikuwa wana imani kwamba atakuja kukaa vizuri na wananchi, kwa sababu kwenye timu ambayo alikuwa akiitumikia zamani huko Afrika Kusini pia alikuwa hayuko vizuri. Kwa hiyo wananchi wengi wakaamini kwamba akija Yanga ataweza kupona majeraha na kuweza kucheza soka safi kabisa, lakini mambo yakawa ndivyo sivyo. Kambole mpaka sasa hivi kiwango chake bado hakijarudi, na kila siku kukicha Kambole anakuwa vile vile. Hata kwenye michuano ya Mapinduzi ambayo alipewa nafasi, Kambole hakuonyesha jipya. Moja kati ya jina ambalo wananchi wanakuambia tumechoshwa na huyo, ni bora hata aondoke, tutafute wachezaji wengine. Mpaka sasa hivi Yanga wametambulisha mchezaji mmoja wa kigeni kutoka katika ligi kuu ya Zambia, Musonda, mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kama ameondoka YACOUBA Songne na kama ameondoka Makambo na hao wengine wakubwa ambao wanaelezwa kuondoka katika kikosi cha wananchi, basi kuna wachezaji wengine wakubwa muda wowote ambao wanaweza wakatangazwa katika kikosi cha wananchi, na Yanga tutaiona ile Yanga ya shosho pila litembee, Yanga ile ambayo wengi wanaijua kwa kuita kama Brazil ya Bongo. Hii ndiyo wananchi, na haya mambo ndiyo yanavyokwenda. Wananchi wanakuambia hapana, sio Makambo na YACOUBA tu, tunataka na hao wachezaji wengine ambao tunao hapa Yanga pia hatuwaamini, na hao wakatafute changamoto sehemu nyingine, kwa sababu hawana kitu ambacho wanakionyesha. Simba Sports Club na wao wanazidi kufanya yao, wananchi wanazidi kufanya yao. Kwa hiyo mtu unashindana na yule unayeshindana naye, ukimuona mwenzio kaleta kizuri, na wewe jitahidi ulete kizuri, kwa sababu usipoleta kizuri yatakushinda. Ukikutana nao atakuadhibu tu, kwa sababu mwenzako atakuwa na wachezaji wakubwa wenye viwango, wewe utakuwa na wachezaji wale wale ambao tripu moja shamba, tripu moja gereji. Kwa hiyo wananchi wanaamini kabisa kwamba ni muda wa kusafisha baadhi ya wachezaji ambao hawana nafasi na kuleta wachezaji wapya ambao watakuja kuitumikia timu hiyo ya wananchi na kuhakikisha Yanga inafanya vizuri kimataifa katika michuano ya Azam Sports Federation, lakini katika michuano ya ligi kuu NBC Premier League, lakini katika ile michuano mikubwa ambayo Yanga wapo kwa sasa hivi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hizo ni habari ambazo zina make headline kwa sasa hivi. Mwananchi, wewe unaweza ukaacha komenti yako hapo baada ya wachezaji hao wawili kuondoka, lakini na hizi habari ambazo zinasemekana kwamba yapo majina mengine makubwa katika timu hiyo ambayo muda wowote wanaweza kupewa mkono wa kwaheri. Unaionaje hiyo? Lakini uwe mtu wa kwanza mfuatiliaji wa Battle TV, unaweza ukabonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele uweze kupata update zetu tutakazokuwa tukiziposti mara nyingi kwa wakati zaidi.